Hello guys, my name is Doreen Kavesa. Kindly, for those who have not yet subscribe to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, share and comment. Guys, things are getting worse. Senior Dave mambo imeanza kumlemea. Fans badala mumsaidie yake. Fans mnafanya hadi Senior Dave analia. Mna comment vibaya. Unajua hata kama mngekuwa fans, mnasahau kama angekuwa fan mmoja wenyu. Imagine kazi Dave anafanya mngeweza. Dave ni mtu mmoja. Imagine anadili na watu wengi. Anadili na mambo mingi. Kumbuka ini pia ako na familia. Babake Dave amekidnapiwa. Na hii hata haikuchukua muda. Nilikuwa nimefanya video hapa nikarekodi nikasema Senior Dave family inafaa ikuwe safe. Because nimeota shosho yake amekidnapiwa na goons na wamempeleka kwa msitu, wamekuwa wakimtesa, wanamfanyia vitu mbaya mbaya, wanamtocha, mambo mbaya mbaya. Siku haikuisha hata moja, babake Senior Dave akakidnapiwa. Na si eti Dave hakuinform babake. Alisema babake alikuwa ameingia mambo na ulevi. Watu mnaelewa tu mambo na drugs. Drugs, ukikuwa drug addicted. Sasa babake alikuwa anakunywa sana. Nile hata vitu zingine ukiambiwa anafanya nini anasahau. Juu anasema alimpigia simu na bado akakuja kwa studio, akakaa kwa studio, akaongea naye akamwambia vijana wake Champe na Elvis wameharibika. Si vijana wake tena, ni magaidi. But hata anashangaa ilikuwaje Champe tena akapigia babake simu akapokea na akaenda kwa meet. Hata haelewi. Wacha tuseme ni kazi ya shetani. Sometimes this thing inataka watu wa fight spiritually. Juu hata nyinyi wenyewe jana mliona kwa video, watu walikuwa live jana. Senior Dave alikuwa kwa studio na alikuwa amefunga mlango. Na hakuna mtu yeyote alifungua mlango. But Guna aliingia tu. Ule guide Masai anashindanga amesumbua Dave. Ukiangalia hizi mikono hizi, hivi vidole vyote zilikuwa zimepanga pete. Na hizo pete ni za kishetani. Kumaanisha huyu jamaa anaburuka. Juu the other time akiingia kwa studio, aliingia akajificha. Juu Senior Dave alisema aliangalia kamera, aliingia kwa mlango na akajificha nyuma ya curtain. But this time round, Senior Dave alimuona tu kwa studio. Yani just from nowhere, na mlango umefungwa. Sasa akashangaa aje. Bahati nzuri ni kama alikuwa amecommunicate na Officer Charles. Jamaa ati amekujia laptop. Yaani shetani ni muongo. Unaburuka tu from nowhere unakujia laptop. Vitu zenye amebeba kwa Dave zote bado hajaridhika. Huyu jamaa ameshikwa mara mingi, anaenda anatolewa, anaenda anatolewa, anachorea. Sasa jana alikuwa amekuja kuvamia Dave. Akili na ujinga yake akadhani amekuja kuweza. Alikuja kama ameburuka, badala ya buruka aende, amekuja amesimama, ati anapewa laptop. Kupewa laptop anataka apite na mlango. Mtu akabisha. Akili ikamwambia ni magaidi wenzake. Sasa akili ikamwambia umekuja kuvamia Dave. Kwa hata sisi tulishtuka. Gaidi ako ndani alafu mtu anabisha kwa mlango, alafu Dave anafungua. We, mimi hadi simu ilianguka. Juu niliona ni kama Dave ameenda. Sasa nilikuwa nafikiria aje. Sasa tena Dave aende, babake ndio huyo ameenda, itakuwaje? Bahati nzuri ni Afisa Charles. Yaani huyu afisa, Mungu ambariki tu. Juu kama angekuwa yeye, mimi sijui jana kungekuwa aje. Officer Charles alideal naye venye inafaa. Huyu hatutaimuona tena. Alafu ma comment section kuna tu mjinga fulani, I think ni group ya kina Chorea. Mtu anasema ati laptop inafanya tu unaua mtu. Laptop peke yake inafanya unamaliza mtu, maisha ya mtu. Ya anajua mtu amesumbua Dave mara ngapi? Anajua mtu ameshikwa mara ngapi? Alidunga Baba Kafue kisu. Wamefanyia Dave mambo mabaya sana. Comment section nyinyi ndio hao mnasema sijui Dave nini, Dave nini. Sasa mna expect nyinyi watu 300,000 plus. Mna expect Dave afuate masharti yenu. Kila mtu ana masharti yake. Comment section kila mtu ana comment venye anataka. Sasa hata Dave atasoma hizi comments zote na ataweza tena kukuelewa mnasema nini kwanza. Kwanza hata hiyo time ya kusoma hizi comments zote anatoa wapi? Then kama ni wewe mtu mmoja, kila mtu anaku advise fanya hivi fanya hivi, utachukua advice ya nani? Msiblame Dave by the way. Dave ameinform familia yake na mafriends. Babake kushikwa ni mipango ya shetani. Na mimi nahurumia babake Dave juu sijui kutakuwaje. Mimi sijui labda ameenda kudunga hizo madawa tena.
Mliona venye wamefanyia Njagi. Njagi hajielewi, Njagi ako confused, Njagi hata sijui, mimi sijui kama anakula, hadi wanamuita kababa. Wanapatia hadi Njagi dress anavaa. Wanamuita kababa. Hana hata viatu, afisa mkubwa. Nyinyi simjiulize mbona tangu Njagi apotee na ni afisa wa serikali na si afisa tu DCI. Hakuna DCI mai mtafuta, hakuna maaskari wameisema yuko wapi tumtafute. Ndio mjue ama askari ni kikundi moja na chorea. Ama askari wamekula mhongo mpaka hata hawezi kuja kutafuta mwenzao. Mimi nakumbuka kuna wakati Njagi alienda mission, wakati Chambe alikuwa amekidnapiwa na Elvis kule kwa mtoni kwenye walikuwa wameoshoshwa wakatolewa manguo. Wakati alienda mission, alisema alikuwa na askari. Wakati walifika njiani, askari akamsaliti akasema yeye haendi mission na akarudi nyumbani. So Njagi ikabidi aende mission peke yake wakiwa na Dante. Bahati nzuri wakati walifika mission wakakutana na Charles na Dave. Dave walikuwa wamemaliza huko kama siku 3 hivi, karibia wiki hawapatikani. Sasa ndio wakashikana mission pamoja. Kumaanisha maaskari wote wameunga. Alafu kila guide anashikwa akipeleka nini station wanatoka. Mjiuze kina nani wanawatoa kama si hao maaskari. Mimi kitu ningi, mimi nilikuwa na suggest True K TV family na Senior Dave. Juu True K ako na afisa wake na Senior Dave ako na afisa wake. Since mtoto amefika kwa Chorea na Chorea mliona akisema waende wauze huyu mtoto. So kitu mzuri ni hao washikane, Senior Dave team na Director J washikane na hao maafisa, then ikuwe kikundi kikubwa. Juu jana mlisikia Dave akisema, by the way alikuwa live akichanga pesa ya maafisa. Juu alikuwa anasema kila afisa mmoja alikuwa anataka 7K per day. Sasa niambie hao wakuwe kama watatu na hao washikane kule kwingine.